Asante sana Damaria kwa nafasi. Na mimi nafikiri nikupongeze leo umeandaa mada nzuri sana. Kwa bahati mbaya sana CCM kama chama ni chama kilishakufa siku nyingi. Sasa hivi tuna gang tuna gang ambayo inaundwa na watu inayoitwa CCM, inaundwa na wahuni wengi wanakusanyika hapo, ndio tumewakabidhi uongozi wa nchi yetu. Lakini kusema kama kuna chama cha mapinduzi, chama hakipo. Na ni moja ya sifa mbaya sana ya vyama hivi vya ukombozi, kwa sababu vimekaa madarakani muda mrefu, vimegeuka kutokuwa chama, vimegeuka kuwa ni makundi ya unyang'anyi na uporaji. Na unaweza ukaona, kuangalia mfano hapo jirani Msumbiji, kuna Frelimo, kuna changamoto zipo nyingi. Ukienda hapo nani Zimbabwe kuna ZANU-PF, ni mnao ni genge la manyang'anyi na majambazi kama CCM. South Africa umeona wao wana sheria kali, licha ya kwamba wana sheria kali lakini bado ni manyang'anyi vile vile. Katibu mkuu wa chama alifukuzwa kwa ufisadi, rais alifukuzwa ambaye ni mwenyekiti huyo nani Zuma. Sasa unaweza ukaona kwamba hivi vyama vya ukombozi vingi vimegeuka kuwa ni makundi ya wahuni wamejikusanya pale, wanatumia ile legacy ya kwamba kuna watu walifanya kazi ya unyang'anyi ya nani ya ukombozi katika mataifa haya, wao ndo wanatumia hiyo kupora, na mara nyingi huwakoti hao wanasiasa wale wa kwanza walioasisi hivyo vyama na mataifa kwa ujumla, kwamba kuonekana kwamba wao wako kwenye mlengo sahihi. Unaweza ukaona hata hapa kwetu mtu akasimama kama Mwigulu akamkoti Mwalimu kana kwamba kweli anaishi matendo ya Mwalimu. Anaweza akasimama Jakaya akamkoti Mwalimu kana kama kwamba kweli yeye anaishi matendo ya yale ambayo aliyaishi Mwalimu. Hata Jaji Warioba huwa anawakumbusha kabisa kwamba sasa hivi nilimuona hata juzi Mzee Butiku amekumbusha kwamba sasa hivi wao CCM wanatoa rushwa ile ya kumchangia rais fomu. Fomu ya urais ni milioni 1, lakini wao wako wanaendesha akina Majaliwa wanaendesha kampeni nchi nzima ya kumkusanyia hela za fomu. Sasa ukirudi kwenye kama kweli tungelikuwa tuna jeshi la polisi ambalo liko huru, tuna zile idara nyingi za serikali TAKUKURU na nini, ilipaswa watu hao wamekamatwa akina Majaliwa, wengine wengi wangekuwa bado wanachunguzwa na DCI kwa sababu wanaendesha nani ile money laundering, kwa sababu wanakusanya hela bila kuwa na uchaguzi. Fomu ya kitu gani? NEC haijatangaza uchaguzi, hakuna tu, nchi haiko kwenye uchaguzi. Sasa kwa staili hiyo, Dada Maria, usitegemee watu hao wanaweza wakaja hapa wakawa na maono ya kuona nchi inaenda mbali. Nikirudi kusema kwamba kwa sababu hakuna Chama cha Mapinduzi, kuna genge. Leo fikiria bajeti imesomwa Dodoma pale. Mimi nimepoteza masaa yangu mawili kumsikiliza Mwigulu, nikasema sababu wasiangalie bunge, nikasema kwa sababu leo ni bunge ya bajeti na asili, najua wataweka tozo, ngoja nikae nisikilize. Masaa mawili hakuna kitu anaongea zaidi ya kumsifia rais kila saa, na nimeona mwananchi anasema amemtaja mara 40. Nafikiri pengine labda walikosea. Mara 40 Samia na mara 15 mama. Mimi nafikiri wamekosea. Waziri hotuba yake ilijaa pongezi na sifa tu bila kueleza mipango ya kulisaidia taifa, kupunguza tozo zilizo kila sehemu, kupunguza habari za kikokotoo. Mambo ni mengi ambayo anatakiwa waziri alipaswa alete mpango wa kuokoa maisha ya watu, kupunguza gharama za maisha. Maisha ni ghali sana. Ameweka kodi kila sehemu na bado wanatozo, haielezi taifa mikopo ile mikopo anakopa anafanyeje. Juzi wametoka kukopa Korea, vyombo vya kimataifa vimetueleza wameweka rehani madini yetu ya kimkakati na bahari kuu. Sasa yeye alipaswa waziri atueleze, sisi tumekubaliana na Wakorea waje labda wanakuja kutujengea viwanda vya nini hapa vya kutengeneza mabetri hayo nani, lakini hakuna kitu kama hicho. Waziri yeye kazi ni sifa, kwa sababu anajua mtu tunayemsifia ni nani, ni mwenyekiti wa geng, baadaye tutaenda kugawana pesa zetu. Au wapumbavu tumeshamaliza kuwaeleza na kuwasimulia, tutakutana kule kwenda kunani. Anakuja kututisha sisi kwamba atalinda muungano kwa gharama yoyote ile.
Ni mtu ambaye unaweza ukasema ni waziri mpumbavu. Huwezi ukasimama ukasema tutaulinda huu muungano kwa gharama yoyote ile na serikali itaulinda. Kitu anachopaswa kujua kwamba mtu anayepinga uendeshaji wa muungano sio kwamba ni Mkenya au ni Mrundi, ni Mtanganyika kama yeye, ana haki zote za kuujaji na kuujadili muungano. Muungano hauwezi lindwa na bunduki. Muungano, mimi niliwahi sema hapo, muungano uliolindwa na bunduki ya Soviet Union leo hakuna. Muungano ile ilikuwa kule Ulaya Mashariki mingi, leo hakuna, nchi ziliishia kuuana na kuchinjana. Muungano unalindwa kwa watu wote kuulizia, kwa maslahi ya watu wote kukaa wakaujadili, wakasema tuendeshe nchi yetu kwa staili hii, kama unavyoona United States inavyoenda, watu wote wamelizia. Sio eti uje usimame Dodoma kwa sababu uko na nafasi ambayo mmeipata bila uhalali wa kuwa kwenye hizo nafasi yetu, ukatishia watu kwamba mimi nasema tutaulinda kwa gharama yoyote ile. Na ni ujinga huwa ma CCM kufikiri kwamba haya majeshi, kwamba nchi ikichafuka jeshi litakuwa upande wao peke yao. Ni kwa sababu ni watu wapumbavu, hawawezi kujikukureni na kusoma historia inaeleza nini. Nafikiri hoja ya msingi kama alipaswa aseme kuulinda muungano, alipaswa aeleze umma kwamba tunaleta mchakato wa katiba mpya utakaolinda muungano huu vizazi na vizazi. Sio eti usimame utishie watu eti tutaulinda, tutafanyeje. Hizo kauli wamekuwa wakiwatishia Wazanzibari kule na kuwagawa ubaguzi kwamba hawa ni Wapemba, hawa ni machotara, sijui Mahanzuba. Lakini kwa Tanganyika hii yeye hawezi kuwa na haki ya kutishia watu wengine, kwa sababu sisi sote taifa hili lenye kabila zaidi ya watu 120, kila mtu ana nafasi yake katika taifa hili na ana haki ya kuhoji huo uhalali wa muungano. Nirudi kwenye mada. Juzi nimeona wamekusanya hawa wahuni wa CCM, wamekusanya wahuni wenzao wanajiita viongozi wa dini. Na mimi na bahati mbaya sana nchi hii sasa hivi ina watu aina mbili. Kuna watumishi wa Mungu na viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanahubiri injili ya CCM. Yaani wao Mungu wao ni Rais ni Samia Suluhu Hassan au atakayekuja mwingine. Kipindi cha Magufuli alikuwa Magufuli ndo mtume, ndo Yesu Kristo. Sasa hivi Samia ndo unaona kila sehemu wanamhubiri. Si yeye sijui baada ya Yesu na Muhammad ameshushwa yeye. Sasa wachungaji wa staili hii hawapaswi, au mashehe wa staili hii hawapaswi kuwa katika nafasi ya jamii, kupewa vipaumbele katika jamii, kwa sababu ni matapeli tu na ni watu ambao wanakuja kuhubiri habari za Mungu huku nyumba zao zimesheheni habari na mali zinazopatikana kwa njia ya rushwa. Unaweza ukasema kuna mchungaji mmoja juzi, sijui anajiita mchungaji sijui nani yuko hapo Kawe, anasema atasali, atamuomba Mungu baada ya mwezi. Mungu hawezi kukaa akasikiliza maombi ya mtu ambaye ni tapeli. Wewe unanunua trekta nani tipa moja kwa 150,000 ya udongo, unakuja unaikusanya unawauzia watu hiyo tipa moja ya mchanga unaiuza kwa kila kafungu unauza shilingi 1000 moja, unasema sijui mchanga wa upako. Wewe sasa, wewe na huyo Mungu anayepata atapata wapi muda wa kupoteza kumsikiliza mtu ambaye ni tapeli? Ukusanye mchanga uwauzie watu 1000 moja, ukusanye uuze 1000 moja. Huyu ndo alipaswa serikali ikae ijadili namna ya kumdhibiti, kwa sababu anasababisha umaskini kwenye jamii. Ni mtu ambaye ni mnyang'anyi, anakusanya pesa za wananchi wa Rarahoi, anatumia dini kuwatapeli. Ilipaswa serikali inayofikiria vizuri iwaze namna ya kumdhibiti, kwa sababu ni tapeli. Anakusanya maji anawauzia, kila kitu anafanya biashara pale. Ilipaswa awekewe kodi nzito ili aweze kutani, kwa sababu ni mfanya biashara. Wewe fikiria, dada Maria, unanunua tipa moja 150,000, halafu unaenda hiyo tipa moja unaenda unafunga vifungu vile vidogo vidogo, unauza bukubuku kwenye tipa unapata shingapi? Huyu kwenye tipa moja ana uhakika wa kutengeneza zaidi hata milioni 10. Sasa huyu ni mtu alipaswa awekewe kodi nzito kwa ajili ya maumivu ya watu wanaosababishia umaskini, kwa sababu ni tapeli, anawakusanya wanaenda maelfu kwa maelfu, na watu wengi CCM imewafanya umaskini umekorea mpaka vichwani. Kwa hiyo unakuta mtu ana msongo wa mawazo, maisha magumu, anaamini akienda hapo atapata muujiza. Kumbe anaenda kutapeliwa. Ile 1000 aliyoitafuta kwa jasho akiuza mihogo yake yote anapeleka yule mtu anachukua, anakuwa maskini yule, anazidi kutajirika. Sasa yeye ndo alipaswa serikali iwaze namna ya kumpelekea kodi, sio yeye eti awaze kutushauri eti wafungie mtandao wa X.
Nafikiri hilo ni wazo ambalo lilipaswa serikali makini lifanyie kazi. Sio mtu huyu aje kututishia anamuomba Mungu. Wewe aombe Mungu wake ambaye mimi siamini kama ana Mungu. Yule labda ana mizimu tu, anaweza akakaa kaiomba huko ikafanya maajabu yake, lakini hakuna mzimu wenye kuja kupambana na mambo ya teknolojia. Kwa sababu ni mtu ambaye leo hata tukisema tufanye investigation kwenye hilo kanisa lake tutakuta ana makosa mengi ambayo anaweza yakampoteza kabisa. Nimeona watu wanajiita UVCCM, sasa sijua ni umoja wa viraza CCM, sielewagi wale watu. Wewe ni mtu unajiita kiongozi wa vijana duniani kote. Sasa hivi unaona mataifa makubwa kwa mataifa madogo yanakutana kuhamasisha mambo ya artificial intelligence, mambo ya uvumbuzi, teknolojia tunduizi, kila vitu vingi vinatakiwa vifanyike kwa njia ya mtandao. Wewe unayejiita kiongozi wa vijana unakutana na mashehe feki, wachungaji feki, ukitumiwa na waziri mpumbavu eti mkae mfungie mtandao wa X. Tufungie mitandao kwenye nchi hii. Hii ni kuonyesha kwamba CCM yenyewe ilivyo geng, kama nilivyosema ni gengi, inaandaa watu wajinga kuja kuendelea kuongoza nchi hii. Wao wanachoamini ni kutajirika na kujirundukia mamali tu. Baadaye wakifa wanaenda wanazikwa, mali zote zinabaki huku zinahongwa na wana vijana wao na watoto wao, kwa sababu hawaelewi hata hii mali zilipatikanaje, kwa sababu ni za dhuluma. Sasa mimi ningetarajia yeye mwenyekiti anayejiita mwenyekiti wa umoja wa viraza CCM, nilitarajia yeye nimuone yeye akipita akija akihamasisha kwamba tunataka tuone serikali inaleta Starlink. Juzi niliona Starlink wameposti hapa kwenye mtandao na Elon alikawa ameiretweet. Ikaonyesha East Africa sisi tumezungukwa na nani na nchi zote zinatumia Starlink isipokuwa Congo DRC, kuna Kenya, kuna Burundi, kuna Uganda, yani zote zimetuzunguka mpaka Burundi. Nikajiuliza hii nchi hii imelaniwa namna gani? Yani taifa kubwa kabisa linakuwa halina access ya nani ya Starlink. Sisi hatuna teknolojia yoyote ile tunayoweza kuwa nayo. Kwa nini tusiwakubalie hawa watu walete internet ya kasi ili watu wetu wafanye mambo yaende kasi? Kuna sehemu zingine waweke hata ziwe free wifi, watu waweze kujisomea, kuona dunia inaenda wapi. Una waziri yeye anashinda kwenye korido za Voda, za Tigo, za wapi, anakusanya hela tu, sio waziri anayewaza kuona nchi ikienda mbele. Ndio maana anaweza akakusanya mashehe na wachungaji feki, akakusanya umoja wa viraza CCM, akatengeneza kwamba tuifungie mtandao wa X. Sasa nimeona leo Mkumbo anasema kwenye wana vipengele vitatu, kimojawapo ni cha kuona teknolojia ya nani inakuwa. Sasa teknolojia itakuwaje wakati nyewe mwenyewe vijana mnao kwenye chama chenu ni wajinga, hawaelewi hata umuhimu wa teknolojia? Vijana wanaohamasisha mtandao ifungiwe, anakuambia mtandao huu unahamasisha ushoga. Ukizunguka nchi hii, kwani kuna sheria gani inayozuia ushoga kuwepo? Kama walitaka kuzuia ushoga wafate kama Uganda ilivyofanya au Ghana, wapitishe sheria kali bungeni, alafu wamalize wazuie ushoga kama wataweza, kwa sababu nchi yenyewe haina hela hii. Wakileta hivyo wanajua kesho tu watapigwa vikwazo, nchi itafilisika, watashindwa kuendesha nchi. Hawawezi kuleta sheria staili hiyo. Tatu wao wanakuja na njia za kipumbavu kusema ufungie mtandao wa X. Yaani mawazo ya kipumbavu sana ambayo sioni kama yana nafasi ya kukaa yakajadiliwa. Na bahati mbaya sana na Maria, lazima uelewe kwamba hakuna CCM kipindi kigumu ambacho itakipita kwamba haitakuwa na mgombea ambaye hana mvuto kama kipindi hiki. Nilikutana bahati juzi, nilikuwa nikitoka Moshi siku chache zilizopita, nikakuta huyu katibu mkuu wa CCM na Makara huyu Nchimbi wana mkutano hapo maeneo ya Boma hapo. Mkutano hauna watu, wamejaza magari katikati ya uwanja na mabendera ndo yamegeuka kuwa watu wanahutubia magari yao wenyewe wenyewe waliokuja nayo mengi na mabendera. Sasa nikajiuliza huyu ni nani? Ni katibu mkuu wa chama na itikadi sijui, na mwingine anajiita itikadi na uenezi. Hawana watu, wanategemeaje akija sasa hapa atapata wapi watu? That why hata Samia mimi niliwahi kumuona kwenye kampeni zile za 2020, ni wanafunzi walikuwa wanafunga mashule ili waende kujaza mkutano wake. Hana watu hata wa kumsikiliza. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua kabisa kabisa uwezo wa kushawishi hawana. Mgombea watakayemleta hata kuwa na mvuto wowote ule wa kukonvinsi umma ukampigie kura. Kwa hiyo wana njia wanazoanza kuweka, wanaweka maandalizi ya kuweka giza kwamba watu mambo yao yaje yafanyike gizani, wakimaliza kujiapisha warudishe mambo kama kawaida. Ndio maandalizi wanayoyaweka. Kwa hiyo mimi nafikiri Sisi tuna kila nafasi ya kuanza kuwaripoti kwenye embassy, kwenye mataifa haya, maana ameyaorodhesha leo Mwigulu vizuri kwamba ndo watategemea yawape misaada ya kukizi bajeti, kwamba hawa watu ni straight kwa uhuru wa kujieleza. Wanakiuka katiba, wanakiuka zile international law. Kwa hiyo watu hao wanabidi wawekewe vikwazo, wanyimwe misaada ili waweze kuheshimu uhuru wa watu kutoa maoni. Lakini tukiwaacha hivi hivi hao wahuni watatuzimia kila mtandao, tutabaki kuhangaika na VPN kama tunavyohangaika sasa hivi kule Facebook kule Clubhouse. Clubhouse najua kuna kesi ilifanyika na tuliona ikisomwa sehemu, licha ya kwamba mtu yule ameshinda, lakini serikali kwa sababu haiheshimu mahakama imeshindwa kufungulia ule mtandao mpaka sasa. Kwa hiyo bado tunateseka vile vile. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwaripoti, kupambana, kuona namna gani tunawazuia wasiweze kuzima hii mitandao. Shukrani sana Dada Maria.